Apewe sifa ndugu zangu. Ninataka kusema kwamba hii somo ambalo unakwenda kulisikiliza sasa hivi na kulitazama litapeleka watu wengi jehanamu wasipotubu. Hii title ambayo unaiona hapo, Roho wa Manabii Hutii Manabii. Unajua wachungaji wengi wanalitumiaga sana na viongozi wengi wanalitumiaga hii title, wanakuwa wanaitumia. Sasa kama watu ukilitumia vibaya hii title, ukiitumia vibaya unamkosea Mungu. Ndio kwa maana mimi nimeleta kwa sababu ya kuleta tahadhari kwa wale watu ambao wanaitumiaga, hata na wale wengine ambao wanajifundisha kitu kikiwa kinafanyika kanisani au kwenye vyumba vya maombi, wabinti wa vijana ambao ni wadogo na wao wanakuwaga wanakopi, wanaanza kuvitumia siku za mbele, na wao wakiinuliwa na Mungu kuongoza makanisa au kuongoza watu. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni kweli roho wa manabii hutii manabii? Kwa nini ninauliza hili swali? Kwa sababu kwanza hili neno wanalitumiaga sana viongozi au wachungaji wakati ambapo mtu amejazwa. Mtu akijazwa na wao kama ni katikati ya mahubiri ama wakiwa katikati ya service fulani, alafu mtu mwingine akajazwa, waga wanasema kwamba kuna wa viongozi au wachungaji wanasemaga kwamba si kweli, Mungu hawezi akaja akaingilia katikati, Mungu hawezi akawa Mungu wa machafuko ama wa vurugo. Angesubiri kwanza tumalize kuhubiri kisha unaanza kutabiri au kunena kwa lugha. Na ndio kwa maana leo nimeleta hili somo. Sasa unisikilize vizuri, unifate vizuri. Ninataka niwaambie kwamba hili somo hili, hii title hii, Roho wa Manabii Hutii Manabii, ukiitumia vibaya utaenda jehanamu. Ukiitumia vibaya utahesabiwa dhambi mpaka utubu. Kama ulikuwa hujui, utubu mbele za Mungu baada ya kusikiliza hili neno. Nifate vizuri. Mungu ni bosi wa huduma yake. Mungu ndo CEO. Kama tukisema CEO leo, Mungu ni zaidi ya CEO wa huduma yake. Wakati Mungu anataka kusema na watu wake, kwanza hakuagi na muda ambao sisi tutampangia, huu ni muda wetu ambao Mungu tunataka wewe useme na sisi. Hapana. Utamfanya Mungu kuwa kama mjomba wako sasa. Mungu ni Mungu, ni mfalme, anakuja kwa muda anaotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anaweza akaja muda ambao watu wote wako kimya, wanaomba na Mungu akaanza kusema. Mungu anaweza akaja hata muda ambao mtu anahubiri, mhubiri yuko na hubiri madhabahu na Mungu akashuka akaanza kusema. Cha muhimu tu anayezungumza awe ni Mungu. Sitazungumzia mapepo au mawazo ya kibinadamu. Hapa ninazungumzia Mungu, Roho Mtakatifu kabisa wa Mungu. Hanaga kupangiwa, hanaga mipaka na uwezo ukampangia aje kwa muda fulani. Ile inakuwaga ni kosa. Na nitadhibitisha ili kwa andiko kwanza. Ukisoma twende tusome kwenye Biblia katika kitabu cha Matendo 10:44. Nafikiri nikisoma hapo watu wataelewa. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Petro hapa alikuwa anahubiri kama vile gisi wachungaji leo wanaweza wakawa wako madhabahuni wanahubiri, ama mtumishi yuko madhabahuni anahubiri. Petro alikuwa anahubiri katika nyumba ya nani? Ya Kornelio. Biblia inasema alipokuwa akihubiri, alipokuwa katika kusema, Petro alikuwa hajamaliza. Petro alikuwa katikati ya mahubiri, yuko anahubiria watu. Roho Mtakatifu akaminterrupt, akashuka, akamkatikiza yeye afanye kazi. Biblia ya Kiingereza inasema when Peter was still speaking, Petro alikuwa akingali anaongea, Roho Mtakatifu akashuka. Petro hakusema kwamba hapana, Mungu unakosa utaratibu, ungesubiri kwanza nimalize kuhubiri. Hapana ndugu zangu, kama wachungaji, mchungaji yoyote ambaye unanisikiliza sasa hivi, kama unafanyaka hivi vitu uache. Mimi ninajua kwamba kuna watu ambao hawaongozwi na roho wa Mungu, wanaweza wakasimama na sio roho wa Mungu. Na kuna mwingine anaongozwa na mawazo yake, anaweza akasimama na akaanza kutabiri, kumbe sio Mungu. Yaani uwe na bahati ambaye anakuja kukatikiza hayo mahubiri ni roho wa shetani au ni mawazo ya mwanadamu, anasimama anaanza kusema mawazo yake, na ukimnyamazisha na ukimzimisha na ukimshusha chini ukasema kwamba asubiri mahubiri malizike, hapo uko na neema, uko na bahati. Lakini ole wako kama ni Mungu wa mbinguni ndo anashuka kukemea dhambi fulani, hata kama ulikuwa unahubiri, au Mungu ama roho wa Mungu anashuka kuzungumuza na watu wake, hata kama alikuwa ni mhubiri, alikuwa anahubiri, kisha wewe ukamzimisha, ukaanza mpaka kukufuru na kusema kwamba Mungu gani ambaye ana utaratibu, angesubiri mahubiri apite. Una tatizo, una shida. Hiyo ni kosa kubwa mbele za Mungu. Yaani unampangia baba yako, unampangia Mungu muda wa kushuka wewe. Ninajua watu wengi mumeshaanza kusema Mungu ni Mungu wa utaratibu. Ndugu yangu, ninataka nikwambie, Mungu kushuka ndo utaratibu huo. Huwezi kuwa na utaratibu, sisi hatuwezi kuwa na utaratibu kuliko Mungu. Mungu anaposhuka kwa muda ule, hata kama alikuwa ni nani, alikuwa anahubiri, lakini Mungu anashuka kufanya kazi au kuzungumuza na watu au kutabiri, kuleta mafunuo. Huo ni utaratibu wa mbinguni unashuka duniani. Twende kibinadamu kwanza, tuseme kwanza kibinadamu. Hivi baba yako mzazi anapokuja shuleni, unasoma shuleni, uko unasoma shuleni, unaona baba yako mzazi anasimama mlangoni, anakuita mwanangu, utaendelea kusoma? Utamwambia baba yako subiri kwanza? Utatoka nje. Baba yako mzazi, unaweza ukawa unaongea na marafiki, unaweza ukawa uko na marafiki kwenye simu, lakini uko ndani ya nyumba, baba yako au mama yako mzazi akakuita, fulani njoo, ukaacha vitu vyote ukaenda. Kwa sababu nani amekuita? Mzazi wako amekuita. Unaweza ukawa hata uko kwenye mipango na unapanga vitu na wenzako, unapanga vitu ndani ya nyumba na wenzako, labda mnaongea mambo ya kwaya, labda mnaongea mambo ya huduma, lakini mzazi akikuita unaachaga vyote kwa ile heshima ya mzazi, unaenda kwanza kusikiliza mzazi. Yani ni kama, yani hiyo ni kama vile Mungu anaposhuka lazima watu waache vyote. Cha muhimu tu achimakabe Mungu nonse. Akuwe ni Mungu tu. Kama ni Mungu wa mbinguni ni lazima, haijalishi ulikuwa mhubiri mwenye cheo ya aina gani, haijalishi ulikuwa nabii wa aina gani, Mungu akishuka, huo ndo muda sahihi na huo ndo utaratibu. Huwezi kusema kwamba anakosa utaratibu, ile ni dhambi. Wathesalonike wa kwanza 5:19. Neno la Mungu linasema usimzimishe roho wala usitweze unabii. Usimzimishe roho. Mungu ndo anaongoza mind yako. Mungu ndo anaongoza ibada ambayo tunaifanya makanisani. Mungu ndo anaongoza kila kitu. Wakati roho wa Mungu anashuka kanisani, roho wa Mungu anashuka, anashukia ndani ya mtu kanisani, na watu walikuwa wanahubiri na mtu alikuwa anahubiri pale tayari. Neno la Mungu linasema usimzimishe roho. Utamzimishaje? Utamzimishaje roho wa Mungu? Na ameisha overtake, ibada yote imekuwa yake. We ni nani uzime? Mimi ninajua kwamba viongozi wengi na wachungaji wengi huwaga sana wanapenda kutumia, wao ndo wanaitaga utaratibu wao, kwa sababu manabii wengi wanakuaga wanatabiri kwa mawazo yao, wengine manabii wanakosa utaratibu, ndio gisi wao wanasemaga. Kwa ndo wanasema kama ni kutoa unabii, utoa unabii mahubiri yakipita. Lakini tukiwa kwenye mahubiri Usitoe unabii. Ile kwanza, ile neno tu hiyo tamko inakuwa inaonyesha ninyi mnakuwa mnamaanisha kwamba wale wanadamu ndio wanatoa unabii selo na mawazo yao, kufatana na mawazo yao. Kwa sababu mtu ambaye amechukuliwa kinywa na Mungu huwezi ukamfundisha msiwe mnatoa unabii wakati tunahubiri. Wakati mhubiri anahubiri msiwe mnatoa unabii. Sasa mtu yani ina maana mnaonesha manabii wanakuaga wanatabiri kwa akili zao, kwa kupenda kwao, sio kwamba wanashikwa na wanajazwa na roho wa Mungu kisha wanatabiri, kwa sababu wanatabiri kwa muda wa Mungu, kwa wakati wa Mungu. Hapa ninazungumzia manabii wa kweli. Kama ni manabii wa uongo, hapo mko sawa. Lakini kama ni manabii wa kweli wa Mungu, usisubutu hata kusema hilo neno, kwa sababu Mungu ndo mwenye ndo bosi ndo mwenye kanisa lake. Akija kuvisit kanisa lake muda ni muda, saa ni saa. We ni nani upinge? We ni nani upinge? Akitaka kuvisit mnalala, atakuja. Akitaka kuja kushuka. Sasa mbona ninyi mnapokuwa kuna wachungaji wengi wanapokuwa wanahubiri wanajazwaka na Roho Mtakatifu. Wengine wachungaji wa kweli wa Mungu wanapokuwa wanahubiri wanakuwa wanatoa unabii. Pale vile ni Roho Mtakatifu anakuja kuinterrupt. Anaingia kati, anafanya huduma tena, mhubiri anaendelea. Mimi ninaamini kwamba watu wengi huwaga wanapenda kusema kwamba usiwe na tabiri kanisani wakati watu wanahubiri, wakati tuko kwenye program ya kitu fulani usiwe na tabiri. Ni watu wengi ambao wanakuwaga hivi ni watu ambao wanaogopa wasikuwe expose. Wanaogopaga mazambi yao isisemewe mbele za watu. Na Roho wa Mungu anasema kwamba yeye ni Mungu ambaye ni mtakatifu. Ukiwa wewe ni mwenye mazambi, wewe utegemee siku ni siku, saa ni saa, Mungu atakuumbua tu. Haijalishi ni mbele za watu, haijalishi ni kwa uficho, utaumbuka tu. Mungu si Mungu wa upendeleo. Ukiwa mwenye mazambi, hata kama ukiwa na cheo gani, ukiwa tu mwenye mazambi tu, Mungu anaweza kakuumbua hata mbele ya watu. Hiyo ni asili ya Mungu. Daudi aliumbuliwa mbele za watu. Kosa sasa Daudi, Mungu alimwambia umefanya kosa kwa uficho, mimi nitaweka kosa yako hadharani, Israeli mzima watajua. Na walijua. Wewe na Daudi unamzidi Daudi nini? Na kuna wengine wanakuwa wanasema usitabiri wakati mhubiri anahubiri, kwa sababu wao wanafikiria kwamba ni utaratibu. Hapana, ile sio utaratibu. Kama ni roho wa Mungu kweli, hatupaswi kusema hilo neno. Hatupaswi kutumia hilo neno msitabiri. Ina maana mtu anatabiri kwa kupenda kwake. Mtu anatabiri kwa roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndo analeta unabii, anatabiri. Alikuwa ategemei, Mungu analeta. Hautamzuia. Kanisa lote ambalo linakuaga linafanya hivyo, kuzuia roho wa kweli wa Mungu asizungumuze na watu kwa muda wowote ule, kwa muda wa mahubiri, kwa sababu mimi ninajua kwamba roho wa Mungu waga anashuka, hata mhubiri iko na ubiri anashuka. Na wazee wetu wa zamani walikuwa wanafanya roho wa Mungu akishuka, hata mhubiri anahubiri, wote kimya, mhubiri anakaa kimya mpaka pale roho akimaliza, mhubiri anaendelea. Hizo zinakuwaga ni tabia ambazo hata ni kama zile tabia za wafalme wa Israeli. Ndio walikuwaga wapendi kusikia sauti ya Mungu. Wafalme wa Israeli ndio walikuwaga wapendi kusikia sauti ya Mungu. Ndio walikuwa wanazuia hivyo. Ndio ni hizi tabia ambazo watu wengi wanazichukua. Na nitakusomea katika kitabu cha Yeremia 36:6. Yeremia alikwenda alimtuma Baruku. Yeremia alimtuma Baruku kwa sababu Mungu alimwambia Yeremia aandike maneno ya unabii katika kitabu. Mungu alimpatia Yeremia unabii akamwambia Yeremia, andika haya maneno katika kitabu. Akayaandika. Yeremia akampatia Baruku, nenda usome haya maneno mbele za mfalme, labda hawa watu watatubu dhambi zao. Ukisoma haya maneno hao watu wataacha dhambi zao.
Watu wakakusanyika hekaluni siku moja. Baruku akaenda kusoma yale maneno ambayo Yeremia aliyatabiri, akayasoma ambayo aliandika kwenye kitabu, kwa sababu Baruku aliandika yote. Baruku akasoma. Aliposoma, watu walikuwa wanakusanyika kufunga kumwomba Mungu na wanaabudu miungu, lakini wanaanza funga kuomba Mungu. Baruku akasoma yale maneno ya Yeremia yote ambayo yameandikwa katika kile kitabu, maneno ya unabii. Watu kwa sababu ni watu wa kawaida hawakumfukuza Baruku wala hawakumkataza asisome mpaka kisa alivyomaliza kusoma. Lakini uone sasa Baruku alivyotoka, watu wakapeleka habari kwa mfalme. Mfalme, Baruku amesoma kitabu hapa kina maneno ya hivi, maneno ya laana, maneno ya ole. Mfalme akasema leta. Akamtuma Yehudi, wende chukue kile kitabu cha Baruku. Akaenda kuchukua kile kitabu ambacho Baruku alikuwa anakisoma. Alipokisoma mbele ya mfalme, Biblia inasema kwamba alipokuwa akisoma kama karatasi mbili, kama ukurasa tatu. Yaani kitabu hakijamalizika kusomwa, mfalme akakichukua, akanyang'anya, akakidumbukiza motoni. Hizo ndo tabia sana za wale wachungaji ambao hawapendaki Mungu atabiri wakati wao wanahubiri. Sio tabia nzuri, ni tabia za yule mfalme. Watu hawapendi kusikiliza maneno ya Mungu tena. Wanaanza kujipangia mipango, hawataki kuongozwa na Roho. Kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo bosi wa kanisa. Kama Roho Mtakatifu ni bosi, bosi akija kukutembelea muda wote, saa yote, wewe utapinga nini wewe? Mfalme alipochoma kile kitabu, Mungu akamrudilia Yeremia. Mungu akamwambia Yeremia, kwa sababu mfalme amechoma kile kitabu. Acha nikusomea hapa. 36:27. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia hapo mfalme alipokuwa amekwisha kukiteketeza gombo lile na neno na maneno yale yaliyoandikwa na Baruku yaliyotoka katika kinywa cha nani? Cha Yeremia, kusema, haya, twaa wewe gombo lingine ukaandike ndani yake maneno yote ya kwanza yaliyokuwa katika gombo la kwanza ambalo Yehoyakimu mfalme wa Yuda alikiteketeza. Mungu tena akamrudilia Yeremia akamwambia, mfalme amechoma kitabu, amechoma. Yeremia, rudilia tena yale maneno ambayo nilikuambia, umwambie tena Baruku tena ayaandike. Tena Yeremia akaanza kuyatabiri tena kuyasema maneno ya unabii, Baruku akayaandika tena. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akitaka watu wasikilize, akitaka kuwaonya watu, akitaka kusema na watu, hatuwezi tukampangia muda. Kisha Mungu akamlaani mfalme. Ukishuka hapo chini, nami nitamwadhibu yeye na wazao wake na watumishi wake kwa sababu ya uovu wao, nami nitaleta juu yao na juu ya wenyeji wa Yerusalemu na juu ya watu wa Yuda mabaya yote yaliyotamkwa juu, mabaya yote ambayo yaliandikwa katika kile kitabu, Mungu akasema atayaleta katika familia ya mfalme na katika Yerusalemu na Yuda. Jua nini? Kwa sababu alizuia sauti ya Mungu kwa muda muafaka, na walikuwa wanaabudu miungu. Wewe ni nani upinge? Tuache hii tabia ya kuwa tunazuia manabii wasitabiri kwa sababu sisi tunahubiri, kwa sababu walimu wanahubiri, kwa sababu viongozi wanahubiri. Hapana, sio sawa. Upate neema. Ndio kwa maana mimi ninasema hili jambo, upate neema awe si Mungu, ikuwe ni mawazo ya ule nabii ama akuwe ni shetani ndani ya ule nabii, lakini akikuwa ni Mungu wa mbinguni na wewe ukamzima, kisha unatumia neno roho wa manabii utii manabii, ndugu yangu, ninakuambia uko na hasara. Kwanza hilo neno roho wa manabii utii manabii ni neno la manabii. Utakuta wewe sio nabii, unaanza kuzima roho. Wewe sio nabii, hauna karama ya unabii ndani yako, hauna roho ya unabii ndani yako, labda wewe tu ni mchungaji. Neno roho wa manabii utii manabii lilikuwa ni neno ambalo Paulo alilitumia kufundisha watu ambao alikuwa anafundisha watu wawili au watatu wakijazwa na Roho Mtakatifu kanisani, umoja atabiri, umoja atoe unabii na mwingine atafsiri, umoja anene kwa lugha na mwingine atafsiri, umoja anene kwa lugha na mwingine atafsiri.
Lakini wote wakijazwa, wote watatu wakiwa wanatoa unabii ama wakiwa wananena kwa lugha, itakuwa kama ni kuchanganya watu, kwa sababu watu watatu wanazungumza ni kusumbua watu. Bora kuwe na utaratibu. Sasa Paulo akasema yule ambaye alikuwa wa kwanza alikuwa ananena kwa lugha, ambaye alikuwa ananena kwa lugha akisema maneno ya Mungu, na mwingine huku akafunuliwa jambo, mwingine wa pili akafunuliwa. Inabidi yule wa kwanza akae kimya, amwachie huu wa pili aseme. Hiyo ndo Biblia. Inabidi wa kwanza akae kimya, huyu wa pili asimame aseme lile jambo ambalo amefunuliwa. Ndo Paulo akasema na roho wa manabii utii manabii, kwa sababu unaweza ukazungumza na roho ndani yako na Mungu akatiisha, kwa sababu ya kusikue vurugo. Haikukuwa kipindi cha mahubiri, ilikuwa ni kipindi ambacho Paulo alikuwa anafundisha ili kuondoa ile vurugo ya watu wawili watatu wanatabiri pamoja. Ndio kwa maana akasema kama mtu akinena kwa lugha wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu na mmoja afasiri. Yaani mtu akinena kwa lugha wanaoruhusiwa wanene wawili au watatu na mwingine atafsiri, kuwe mtu akutafsiri zile lugha zao. Kama hakuna mtu akutafsiri, yule anayenena kwa lugha akiwa na karama kutafsiri atatafsiri kile ambacho anakinena katika lugha ambayo watu wote wanaisikia. Lakini asipokuwa hapo wenye kusafiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na nani? Na Mungu. Ina maana yule anayetoa unabii, yule anayenena kwa lugha, kama hakuna mtu wa kutafsiri, yule anayenena kwa lugha ya unabii anyamaze. Lakini kama kwa sababu anyamaze kama kuna kosa mtu wa kutafsiri, lakini kama yeye akiwa na karama kutafsiri, anaweza akatafsiri vile vitu ambavyo Mungu kuna msemesha. Ndio kwa maana akasema na manabii wanene wawili au watatu na wengine wapambanue, lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza anyamaze. Unaona, aliyeketi akifunuliwa, yule mwalikuwa anasema, yule wa kwanza anyamaze. Kwa maana nini nyote mwaweza kuhutubu. Kuhutubu huku ni kutoa unabii mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe. Na roho za manabii watii manabii. Ndo maana ya hiyo andiko kushuka hiyo. Yaani kuachiana nafasi, kuachiana, wewe tabiri, wewe tabiri. Hapana kutabiri watu wote watatu wanne kwa pamoja. Ndio kwa maana Paulo akasema roho wa manabii utii manabii. Hapana kipindi Mungu ko nakuja, Mungu anaweza akashuka katikati ya mahubiri ili kuja kuwaonya watu. Utajuaje kama mhubiri aliandaa somo lakini alikuwa somo linatoka kwa Roho Mtakatifu? Utajuaje kama yule mhubiri aliandaa somo lakini Mungu alitaka aseme na mtu pale pale, lakini mhubiri asemi na ule mtu? Sasa Mungu anashuka kama yeye ili kusema lile jambo, ili yule mtu aokoke, ama ili kuonya watu, ili kuonya kundi. Hatuwezi tukampangia. Yaani conclusion ya hii maneno yote niliyosema hapa, conclusion ni kusema kwamba Mungu hana mipaka, hatuwezi tukampangia. Anaweza akaja kuingia ndani ya nyumba yake ambayo ni kanisa, saa ni saa, dakika ni dakika, hata kama munahubiri. Cha muhimu tu awe ni Mungu wa kweli aliyeshuka hapo. Kama ni roho za manabii wa uongo, hapo sawa. Kama ni mawazo ya yule nabii ya mawazo yake, hapo sawa. Lakini kama ni Mungu wa mbinguni, muachie nafasi yake. Na Mungu akubariki.